Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yeah.
Mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV? Mimi naitwa Skylar Mlaki. It's another beautiful day kwa yeyote ambaye ameweza kuiona siku ya leo akiwa yuko mzima kabisa na anaendelea kuvuta pumzi ambao hatuilipii. Basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. So shout out kwa timu yangu yote ambayo tunakusababishia michongo hii hapa, vipindi vikali, lakini update zote ambazo unaipata katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Skylar Mlaki, karibu katika Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Leo katika Lokoma Trending tunaanza na Kiernan Jarryd Forbes ambaye alizaliwa mwezi wa kwanza tarehe 28 mwaka 1988 na kufariki tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023. Huyu ni rapa ambaye anajulikana kama AKA. Alikuwa rapa kutokea nchini South Africa. Alizaliwa na kukulia Cape Town. AKA alipata kutambulika baada ya kuachia wimbo wake wa Victor Lap kutoka kwa albamu yake ya kwanza ya studio ya Alter Ego mwaka 2010. Lakini AKA aliendelea kuwa na mafanikio au kupata mafanikio yake baada ya kutoa album. Forbes aliendelea na mafanikio yake kwa kutoa album za studio ambazo pamoja ya Revels ambao alitoa mwaka 2014. Hii ndio ilikuwa albamu yake ya kwanza, lakini akaja na albamu nyingine ya mwaka 2018 ambayo iliitwa Touch My Blood. Na mnamo mwaka 2020 alitoa albamu nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Bova Mania na albamu ya ushirikiano na Anate ambayo iliitwa Be Careful What You Wish For ambayo ilikuwa ni mwaka 2017. Vile vile mnamo April mwaka 2018 AKA aliangaziwa kama mgeni maalum kwenye hafla ya WWE Live. WWE ni mchezo ambao tumezoea kuona nchini Marekani, wanaita mieleka. Sisi watoto wa Kiswahili tumezoea kuita hivyo. Lakini mchezo huu ulifanyika Johannesburg, Cape Town, na mgeni rasmi mwaka 2019 alikuwa ni AKA. Mnamo tarehe 10 Februari 2023 AKA aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa anaendesha gari huko Durban nchini South Africa. Siku hiyo moja kati ya watu ambao alikuwa nao ni pamoja na mlinzi wake ambaye alikuwa na miaka 38 pamoja na rafiki yake ambao walienda katika mgahawa mmoja ulioitwa Wishon Florida. Na hapa polisi, moja kati ya polisi ambao watokea nchini South Africa, Durban, anaelezea hivi: tunachoweza kuthibitisha kwa sasa kwamba msanii mwenye umri wa miaka 35 akiwa na bodyguard mwenye umri wa miaka 34 aliuawa katika mgahawa wa Wishon Florida, Durban siku ya Ijumaa usiku akipata chakula cha usiku na rafiki zake. Wakati anatoka na wenzake wanaondoka kwenye mgahawa huo kuelekea kwenye gari, wanaume wawili wasiojulikana walifyatua risasi na kuwaua hapo hapo. Na nikwambie tu, kabla ya kifo cha rapa AKA huko mjini Durban alionekana sehemu tofauti kama saluni akiwa na nyoa, yote ikiwa ni kuendeleza kusherehekea birthday yake iliyokuwa tangu Januari tarehe 28, ambapo alikuwa na aimalize usiku huu katika klabu ya Yugo ambako huko nchini South Africa katika mji wa Durban. Hivyo sehemu ya mwisho ilionekana ni katika mgahawa wa Wishon ambapo alipigwa risasi dakika chache akiwa nje ya mgahawa huo baada ya kupata chakula na rafiki zake, lakini pia muda mchache baada ya kuweka location kwenye Insta story yake ambayo ilisomeka kama Wishon Florida. Na baadhi ya watu wa mitandao wanaamini kwamba sababu iliyopelekea kifo chake ni kutokana na kuweka sana location hadharani, kutangaza mitandaoni sehemu iliyokuwepo muda huo, kazi zake za mwisho alizopanga kuachia, pamoja na albamu yake itwayo Mass Country. Alisema itatoka Februari tarehe 27. Na nikwambie tu wazazi wake pia wamethibitisha kifo cha mtoto wao huyo na kuweka barua katika mitandao ya kijamii iliyosomeka kama hivi: Kwa masikitiko makubwa, mimi nitakusomea kwa Kiswahili ilivyosomeka. Kwa masikitiko makubwa tunathibitisha kifo cha mpendwa mtoto wetu ambaye amefariki kifo cha kusikitisha jioni ya Februari tarehe 10 mwaka 2023. Tunasubiri taarifa zaidi kutoka polisi wa Durban. Kwetu Kenan alikuwa mtoto wetu, kaka, mjukuu, binamu na rafiki zaidi na zaidi, baba mtoto wake mpendwa wa kike ambaye anaitwa Cairo. Kwa watu wengine wengi alikuwa ni AKA, wengine walimuita Super Mega, Bova na majina mengine mengine mengi ambayo mashabiki zake walimuita. Mtoto wetu alipendwa na alirudisha upendo kwa aliyompenda. Kwenye wakati huu mgumu tunawaomba huruma yenu, mtupe muda na nafasi ya kukutana kama familia na kuamua taratibu zinazofuata katika siku zijazo. Asanteni kwa upendo na ushirikiano wenu, tumeupokea na tunaomba muendelee kutuweka kwenye maombi. Hapo ni kwa upande wa familia yake. Nikwambie AKA tu kwa nchini Tanzania si msanii mgeni, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kufanya kazi na wasanii wachache tokea nchini Tanzania akiwemo Diamondplatnumz, Lakini vile vile Joh Makini ambaye alitoa ngoma ambayo inaitwa Don't Bother. Na moja kati ya wasanii ambao kifo hichi kimemgusa zaidi ni Dogo Janja, kwa sababu moja ya video ambayo ameshare katika akaunti yake ya Instagram walikuwa naye huko klabu, haijajulikana ni mwaka gani au ni lini, lakini inaonekana ni karibuni kulingana na Dogo Janja muonekano wake na muonekano wa AKA. Sidhani kama ilikuwa ni siku nyingi tangu akutane, na alichokiandika ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tulikuwa kwenye process za kumaliza project, rest in peace king, akimaanisha kwamba walikuwa kwenye process wa kumalizia project, yani muziki. Kama unavyojua hawa wote ni wanamuziki, kwa walikuwa kwenye process za kumalizia project yao ambao hatujui ilikuwa inatoka lini. So ni moja kati ya watu ambao kimemgusa sana kifo hichi, na hizi baadhi ya picha na videos ambazo Dogo Janja ameshare. Asante kwa time yako, kwa muda mchache ambao umenipa kuiangalia na kusikiliza historia kidogo ya AKA na kupata kujua matukio gani ambayo amemkuta mpaka umauti wake. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Niseme tu shout out kwa timu yangu yote ambayo kwa pamoja tunakufanikishia michongo hii hapa kupitia TV yetu ya Lokoma TV. Shout out kwa Kisingographer Isike Freddy Valentine. Kwa pamoja tunasema asanteni na bye bye.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo.